Shalom, shalom wana wa Mungu. This is Prophet Joshua Boneka. Niko hapa kukuletea ufunuo wa Yesu Kristo kupitia neno lake. Neno la Mungu lililo na pumzi ya Mungu linaweza kufundisha, kuonya, kuongoza na kuadabisha. Karibu tujifunze na kuomba pamoja. Kwa nini watu waliookoka imewapasa kupitia mateso? Kwa nini watu waliookoka ama watu walioamini ama watu walioamua kujitoa kwa Yesu, kwa nini kuna nyakati imewapasa kupitia mateso? Hebu mgeukie jirani yako, mwambie hivi, kwa nini watu waliookoka,
Kwa nini watu waliookoka, kwa nini watu walioamini
kwa nini watu walioamini imewapasa kupitia mateso,
imewapasa kupitia mateso,
imewapasa kupitia changamoto?
imewapasa kupitia changamoto?
Je, Mungu haoni?
Je, Mungu haoni?
Au je, Mungu anafurahia?
Au je, Mungu anafurahia?
Karibu kwenye darasa la leo
Karibu kwenye darasa la leo ili upate majibu yako.
ukapate majibu yako. Hallelujah. You see, now, fungua Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Mwanzo sura ya 15 kuanzia mstari wa 5. Mwanzo wa 15 kuanzia mstari wa 5.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 kuanzia mstari wa 5.
Yes.
Neno la Mungu linasema, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu.
Okay. Okay, kabla tujaendelea sana, wale ambao hawako familia na eneo hili, hapa ni Mungu tunaona. Ukisoma habari ya Musa, ya Abraham, maandiko yanasema Mungu alimtoa katika nyumba ya baba yake na katikati ya jamaa zake. Mungu akamwambia nitakupe uende mpaka ambapo nitakapokuonyesha. Na Mungu akamwambia wapi aende. Na wale ambao mlikuwa kwenye session iliyopita Jumapili, tuliangalia muujiza uliocheleweshwa. Na leo kuna kitu kingine nataka tukiangalie. Kwa nini mateso inabidi yawapate watu walio na imani? Now, kwenye hii scenario tunaanza kuona sasa palitokea na maongezi, ambapo tunaenda kuona conversation ama maongezi mdahalo kati ya Mungu na Abraham. I told you in the ancient times watu walipata neema na kibali. Mpaka hata sasa hiyo neema ipo tena kwa kuzidi, ya kuweza kuwa naongea na kuongea na Mungu ana kwa ana na kumwambia maelezo yako. Yaani kwamba unaenda kwa Mungu unamwambia Mungu 1 2 3, Mungu anakuambia hichi ni hivi hivi na hivi na hivi. That's how people lived.
Ndivyo watu walivyoishi.
Si unanielewa? Uweze kumthibitisha Mungu usiyemsikia. So now Abraham katika conversation na Mungu, Mungu akamwambia ya kwamba ardhi hii ambayo nimekupatia, uzao wako, descendants, utaumiliki hapa. So tunaenda kuona conversation kati ya Mungu na Abraham waliokuwa wanaongea. I hope nime clarify. Now, can we see the conversation now?
Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 5.
Kuna 5, tuanzie mstari wa 5 sasa.
Akamleta nje akasema,
And do you remember that maongezi haya ni kwa sababu Abraham alikuwa anamwambia Mungu sina mtoto. Kwamba unaniambia nitairithi nchi, but in time being sina mtoto wa kurithi. So Mungu ndo anaanza kuongea naye sasa. Hem, tusikilize Mungu anamwambia nini. Mungu akasema,
tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu nyota, kuzihesabu.
Kazi hesabu nini? Kama ukiweza?
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
Mimi ni nani niliyekuleta Wakaldayo nchi hii uirithi?
Mimi ni Bwana kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii.
Lakini I hope you remember I taught you. Nikamwambia Mungu hapa anasema mimi ndio nimekuleta. Lakini ukiangalia kwenye, ukisoma kuanzia Abraham anatoka nyumbani, hauoni sehemu yote Mungu anaongea naye.
Do I make sense? Yaani ukisoma Biblia yako hauoni Mungu anamwambia nenda mbele. Nenda, yeye amejitokea amejiendea, afu Mungu anakuja sema mimi ndo nimekuleta. Kwa kumbe hata yale maamuzi ulikuwa unayafanya mimi ndo nilikuwa nakupatia uyafanye, uende huko. Mimi ndo nilikuwa nakuonyesha nenda huko usiende huko. Wewe ulikuwa unafikiri ni akili yako. Kumbe Mungu ana gratify kwamba mimi ndio niliyekuleta. Wewe unafikiria nili mbona sikuona ukiniambia? Wewe ulikuwa unafikiria unaenda, ulikuwa unafikiria nikaamua kufanya biashara hii, nikaamua kufanya. Wewe ulikuwa unawaza ni mawazo yako, kumbe yeye ndio aliyekupatia yale mawazo. Huku akijua ana mambo, ana mawazo yake juu yako kukupeleka katika njia hiyo. So anamwambia yeye nini? Mimi ndio nimekuleta. Then what's happening? Nini kinatokea?
Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Yes. Ehe. Ehe.
Akamwambia,
Sasa Mungu amemwambia Abraham, utairithi nchi, itakuwa ya kwako. Abraham anamuinulia swali Mungu. Anamwambia nitapataje kujua? How can I prove? Nitathibitishaje? You see, mimi nafikiri na naona dhahiri, tuongee kwa upendo na ukweli hapa. Mimi naamini ukitembea na Mungu na Mungu akawa anakupatia uthibitisho wa kila hatua unayoipiga, utatembea kwa nguvu sana. Kwa sababu imagine kitu unachotaka kukifanya, una uhakika 100% Mungu amekuthibitishia. Una uhakika kwamba kama Mungu ameniambia niende njia hii, ije jua, ije mvua, yaje maporomoko, yaje mawe, una uhakika katika hii njia nayoiendea, aliyesema niende safari hii amenithibitishia. Abraham mwenyewe akamwambia Mungu, nitajuaje? Ndio umeniambia, but how can I prove?
nitajuaje?
Nithibitishie haya maamuzi nayochukua ni sahihi. Prove it to me.
Nithibitishie.
Then Mungu, and I want to tell you, Mungu, nimekuja kujifunza, Mungu ni Mungu ambaye anapenda tumwamini. Kwa kuna mahali ukimpeleka Mungu yuko radhi ya kuthibitishia kwa sababu yeye ni Mungu.
Amen.
Look what, angalia Mungu anachomthibitishia. Anamwambiaje? Ehe.
Unipatie ndama wa miaka 3.
Okay, si unataka nikuthibitishie? Haya, fanya yafuatayo.
Unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa.
Ehe. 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 Hua na mwananjiwa. Kwa kuna njiwa na hua. Unajua kuna tofauti kati ya hua na njiwa? Kuna tofauti kati ya hua na njiwa. Watu wanasema Roho Mtakatifu ni kama alishuka kama hua. Watu wengine wanasema hua ndo njiwa. Hamko tayari anyway. Nipatie hua na njiwa. These are two different things. Tuendelee.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili,
Ehe. Akawapasua vipande viwili wanyama.
akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake.
Wanyama walikuwa wangapi? Wanyama watatu, ndege wawili. Come on.
Amen.
Rudi hapo tusome.
Unipatie ndama wa miaka 3
Ndama wa miaka mingapi? Ndama, ehe.
na mbuzi wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa.
Ndama, mbuzi, kondoo. Ehe. Hua na mwananjiwa. Kwa ndama, mbuzi, kondoo, wote wakiwa na miaka mitatu. I wish I could go deeper there. Kila mnyama aliyechukuliwa alikuwa na miaka mitatu, 3 years. Lakini description ya ndege hatukuambiwa. Endelee. Oh, let me show you something crazy.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Ehe. Ehe. So aliwapasua katikati. Kwa kama ndama you are not understanding. He alipasua katikati kutoka juu mpaka chini. Haikuwa rahisi. Alivyompasua ndama katikati, akafanya macho yake you are not hearing. Ni kwamba kama amempasua katikati, inabidi awapange waangaliane. Kwa kama alikimpasua katikati aweki matumbo na matumbo. Upande huu ataupeleka huku, upande huu utakaa huku. Itakuwa migongo na macho, macho si yamekaa hivi na hivi. Kwa kama nikipasua jicho hili litapelekwa huku na huku, ili na ili litageuza ili yaangaliane. That's not the revelation for today. So ndama wakapasuliwa.
Mbuzi, kondoo. Alafu anasema na ndege hawa wawili hawakuwapasua. Hawakupasua katikati. Keep on reading. Keep on reading.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
So what is happening now? Abraham anataka Mungu amthibitishie kwamba je, ni kweli? Ni kweli. Ni sawa umeniambia, but nipe uthibitisho. Ndio umenipa gari, nipe kadi ya gari. Hii nyumba ni ya kwako, nipe hati ya nyumba. Give me a proof.
Nipe uthibitisho.
Tulisoma kwenye Isaya 50 anasema hati ya talaka ya mama yenu iko wapi? Ndio umenipa hati iko wapi? Where is the certificate?
Haki iko wapi?
So jamaa mmoja akasema sitaki maneno mengi, nipe uthibitisho. Akaambiwa atoe sadaka. Then anatoa sadaka, nini kinatokea? Maandiko yanasema
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
So ameweka sadaka yake, wakaja kuinuka tai. Then what is happening?
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Then what happens?
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale.
Nataka hapo kwenye uzao wako. 1 2 3.
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Tu.
watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
400.
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi.
Nafuatia.
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
Okay. Malizia hapo, nafuatia.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Okay. Abraham anaomba uthibitisho kwa Mungu. God is telling him, ndiye mimi Mungu nitakupatia uthibitisho. Nilete sadaka. Anapeleka sadaka. Lakini kuna kitu interesting kinaanza kuongelewa hapa.
Amen.
Mungu anampatia uthibitisho, lakini uthibitisho ambao Mungu anauongea in a parable.
Kwa mafumbo,
Kwa sababu Mungu anamwambia hakika, ili kukuthibitishia kwamba kweli uzao wako utarithi hapa. Anamwambia uzao wako ni kweli utakuja kurithi hapa, lakini wataenda katika nchi ya watu wasiowajua, a stranger land.
nchi ya watu wasiowajua,
Namba 2 anasema watafika huko watawatumikia. Alafu anasema watateswa, they will be afflicted for 400 years.
kwa muda wa miaka 400.
For 400 years. Alafu anasema baada ya hapo watatoka katika ile nchi, nami nitawahukumu wale watu, na wataondoka na mali nyingi sana, with a lot of possession. Na wakiondoka nazo, anasema watarudi hapa. Lakini akamwambia kwa wewe hapo, wewe utakufa na amani, utalala na baba zako kwa amani. Now, can we talk? Can we talk? Can we talk? Now, can we speak the Bible kwamba Abraham, Mungu, mimi nina maswali. Hawa uzao wa Abraham wamekukosea nini? What wrong have they done?
Wamekosea nini?
Kwa sababu kwanza ni kizazi chenyewe, hata mtoto mwenyewe hajazaliwa. Kwa sababu mtoto Abraham, Isaka. Isaka akamzaa nani? Akamzaa Yakobo. Na, si ndio? Yakobo akamzaa Yusufu. Si ndio? Kutoka kwa Yusufu, si ndio? I want to teach you, nataka nianze kuwaonyesha hivyo vizazi. Mungu akisema kizazi cha nne kitarudi, the fourth generation.
Okay. Safari ya watu wa Israel kwenda mpaka katika hiyo strange land. Abrahamu alizaa mtoto anaitwa Isaka. Right? Amezaliwa Isaka, Isaka akazaa mtoto wawili. Kamzaa na nani? Kwa kutoka kwa Abraham kwenda kwa Isaka ni kizazi chake cha kwanza. Si ndio? Kutoka kwa Isaka kwenda kwa Yakobo ni kizazi cha ngapi? Kizazi cha pili. Yakobo ambaye ndio Israeli akazaa watoto wangapi? 12. Kizazi cha ngapi? Cha tatu. Kwa wale watoto 12 wa Yakobo, si ndio Israeli, wakazaa watoto, si ndio kizazi cha nne? Si ndio ambacho kilikuja? Kizazi cha kina Yusufu ni kizazi cha tatu kutoka kwa Abraham. Kutoka kwa kina Yusufu sasa. I don't know if you understand me. I will repeat again. Emily, give me the board. Nisaidieni ubao. Nataka niwaonyeshe hii scenario ili ninapokuwa nawafundisha baadhi ya mambo ya msingi. Engineer hapo hapo. Sogeza kule. Asanteni, Mungu awabariki sana. Hapo mnaona wote? Si ndio? Mbona hata mniitiki? Haya. Hem, tuangalie. Mungu anaongea na nani? Ibrahim. Ndio. Ibrahim anamzaa nani? Nijibu basi. Si ndio? Isaka anamzaa nani? Yakobo na Esau. Lakini kwenye vizazi tutamchukua nani? Yakobo, ambaye Mungu alikuja kumbadilisha jina lake akawa anaitwa nani? Si ndio? Yakobo anakuja kuzaa watoto 12. Si ndio? Ambao ndo makabila 12 ya Israeli. Ndio ambao kina Yusufu, Rubeni. Na hapa naomba nimchukue Yusufu. Si ndio? Yusufu, si ndio? Kutoka kwa kina Yusufu na kuja kuzaliwa kina Manase. Si ndio? Wanakuja kuzaliwa kizazi cha kina Manase ambao baadaye baba yake Yakobo anaamua kumchukua, anawachukua watoto wa mtoto wake wanakuwa wa kwake. Hamjui Biblia. Kutoka Ibrahim kuja kwa Isaka, si kizazi cha kwanza. Kutoka kwa Isaka kuja kwa Yakobo. Si ndio? Kutoka kwa Yakobo kuja kwa watu 12, kizazi cha tatu. Kutoka hapa kuja hapa, si ndio kizazi cha nne? Okay, now I want to give you the floor. Ibrahim alikaa katika ile nchi waliopewa. Kaja kumzaa mtoto anaitwa Isaka. Isaka kakaa, si ndio? Alipokaa kwenye issue ya baraka, Yakobo akaiba baraka za kakake ambaye alikuwa ni Esau, si ndio? Akakimbia akaenda kwa Laban, si ndio? Amekimbia ameenda kwa nini? Then maandiko wanasema wakaenda. Wameenda wakakaa katika mji. Baadaye pakatokea scenario. Mtoto Yusufu alikuwa anapendwa sana na Yakobo. Alipokuwa anapendwa, maandiko yanasema babake akamtengenezea vazi lenye rangi 12. A coat of many colors. Si ndio? Haya. Pakatokea huyu mtoto akaota ndoto. Yusufu akajiona nani? Akajiona ni mkuu. He saw himself as a, akasema nikaona nyota 11, mwezi na jua vyote vimenisujudia. Right? Baadaye akauzwa, akatokea ameenda Misri. Si ndio? Amejikuta ameenda Misri kwenye nyumba ya nani? Ya Potifa. Ameingia kwenye nyumba ya Potifa, ngenge ngenge ngenge, kaingia gerezani. Kaingia gerezani, ngenge ngenge, kainuka, kawa waziri mkuu. Ngenge ngenge, njaa inatokea nyumbani kwao. Si ndio? Si mnanielewa? Njaa inatokea nyumbani kwao, inabidi waanze kuja huku. Baadaye, kwa nini mfalme anamwambia Yusuf, kwa nini watu wako wasije wakakaa huku? Wakaingia. Wameshaingia tayari kwenye nchi ya Misri. Lakini ukianza kufuatilia hiyo pattern, jinsi gani walivyo Jinsi ambavyo walikuja kuingia Misri ni vitu fulani ambavyo kwa akili ya kibinadamu unaweza ukasema ni mazingira ambayo yametokea. But I'm telling you it was the doing of God. Na huyu mtoto hakuona kwamba wanaenda Misri. Yeye amejikuta ameshakuwa kule. In fact Yakobo alifurahi kweli, mwanangu amekuwa mtu mkuu. Na ilionekana kama ni njia tu ya maisha, kumbe ni mpango wa Mungu ameuchora. Kwamba okay, baada ya hapo kina Yusufu walikuja kufa. Watoto wao wakaja na mafarao wengine. Hao mafarao walipokuja wengine ndio walikuwa hawajui kizazi. Walikuwa hawamjui Yusufu. Kwa ni kizazi cha ngapi? Cha nne. Wanasema kizazi cha nne ndio kitakachofanya nini? Kitakachorudi. Clear? Umeelewa sasa? Sasa tunarudi kwenye swali letu. Si ndio? Mungu anaongea na Ibrahim, anamwambia Ibrahim, nitakupatia nchi na utairithi, lakini uzao wako utaenda katika nchi ya ugeni, watawatumikia, watateswa. Sasa mimi kama ni Ibrahim nitamuuliza Mungu maswali yafuatayo. Kwamba Mungu, mimi I believe, can we be free and frank here? Hiki kizazi cha nne wakienda kwa Mungu kuna maswali yanatakiwa muulize Mungu. Mungu, sisi tulikosea nini? No. Can we be frank here? Uovu wa Amori unahusiana nini na sisi kizazi cha nne? In fact, sisi tunatakiwa tu enjoy baraka za baba yetu. Baba yetu Ibrahim alikuwa mwaminifu kwako mpaka akakutolea sadaka. Sasa Mungu, kwa nini ulete pattern kwamba eti kizazi hicho kizazi chenyewe ambacho Abraham mpaka anakufa kukiona ambacho kitaenda utumwani? Inawezekana Abraham akifa alikuwa anajua Isaka. Isaka aliambiwa na babake, bwana, kizazi kitaenda utumwani. Isaka anakufa haelewi. Yakobo anakuja kuzaliwa, kizazi kitaenda utumwani, mpaka anakufa haelewi. Yusufu akaambiwa mpaka hakuna kwanza hata ikueleweka kwamba wanavyoenda Misri wanaenda kuwa watumwa. Ilionekana kama wanaenda kwa sababu walikuwa wanaenda kutafuta chakula. I don't know if you understand me. Yaani unaweza ukatoka Dar ukapata safari umeenda Marekani mfano. Ulikuwa unaenda kwa mfano labda unaenda kusoma, unafikiri unaenda kusoma, kumbe ndo Mungu amekutoa. Maisha yako kuna watu wengine walienda sehemu za kwenda kwa ajili ya maisha. Ilionekana kama ni kisafari tu cha kwenda mara moja, lakini ndio ilikuwa ndo kutoka kwenyewe. Kwa hawa kizazi hichi inabidi wamuulize Mungu. Sasa hiki kizazi ukikileta kwenye maisha yetu sasa, kina maswali ambayo na sisi tunataka tuyajibu hapa. Sababu Mungu amewaambia hivi, wataenda katika nchi ya watu wasiowajua, watu wasiowajua. Si ndio? Namba moja. Namba mbili anasema watafanya nini? Watawatumikia. Kwa lugha nyingine watakuwa watumwa, si ndio? Alafu cha tatu anawaambia hawa watu watawatesa. Ni kitu mateso. Haya mambo matatu yote nafikiri tuanze kujiuliza. Swala la kwanza, Mungu, wewe umeniambia hii ardhi umenipatia mimi. Kwa nini watoto wangu watakapozaliwa wasianze moja kwa moja kuimiliki hii ardhi? Kwa nini waende katika nchi ya watu wasiowajua? Naongea na maisha yenu. Kwa nini kwanza waende katika nchi ya watu wasiowajua? Mamangu, tukubaliane, wewe umenunua ardhi ya kwako tayari, lakini eti ile ardhi, kwa nini watoto wako wasijenge kwenye ile ardhi, wasijiimarishe kwenye ile ardhi, alafu eti waende kwenye ardhi nyingine ya watu wengine wakawatumikie, wakawajengee? They go and save other people, kwa sababu wana wa Israeli walivyokuwa wameenda Misri walikuwa wanawatumikia, wao ndio walikuwa wanajenga mapiramidi yote unayoona wamejenga Waebrania. Yote ya Misri wamejenga Waebrania ambao ni wana wa Israeli. They built them Misri. Kwa nini waende wakajenge mji mwingine ambao sio wa kwao? Si unanielewa? They built wamejenga mji sio wa kwao. Kwa nini Mungu okay, I don't know kama unanielewa. Kwa nini wasijenge kwenye mji wao?
Number one. Number two, kwa nini hapa? Kwa nini wakawe watumwa? Why should they be slaves? Wakati kuna baraka ya Mungu ambao wameshapewa ya ardhi. Number three, kwa nini wapitie mateso? Wamekosea kitu gani? Why should they go through affliction? Kwa nini wateseke wakati hawana kosa walilofanya? God, why do these people, what wrong have they done?
Kosa gani wamelifanya?
Kuna watu wanajiuliza, Mungu, tumekosea nini? Tumekosea wapi? Where wrong have we went? Ni button gani you are not here. Which button have I pressed ambacho kimepelekea tumeingia huko? But Mungu amesema watakaoenda. Kwa nini Mungu alitaka waende? Naongea mwenyewe leo. Leo naongea mwenyewe, sijui kwa nini. Baba, Jumapili ndo watakuja washirika ambao watakuwa active. Kwa nini Mungu awapeleke? Kwa nini watu wapitie mateso? Yes, I remember wakati nasoma theology, wakati tunasoma kitabu cha, tunakipitia kitabu cha Ayubu kwenye mtihani, kuna swali linasema hivi, kwa nini wenye haki hupitia mateso? Ukisoma kitabu cha Ayubu, hiyo ni swali la kwanza liloulizwa. Kwa nini wenye haki wanapitia mateso? Lazima utaulizwa hilo swali. Karatasi 8 kujielezea. I'm telling you. Karatasi 8. Kuna mwalimu mmoja hivi mkorofi sana. Nitoke Kifuefu, mwalimu mchungaji mmoja hivi. Mimi sitaki. Kazi iko wapi? Niwekee hapa karatasi 8, unapewa wiki nzima kufanya. Unatafuta maneno, Mungu atusaidie. As I was praying now, nikiwa naomba, Roho Mungu akaanza kunifundisha. Na tutaenda kuangalia pale pale kwenye hiyo passage ya Mwanzo 15. Mungu akanionyesha sababu 4. Sijazimaliza. Yaani hizo ndo ambazo nikiwa na meditate, Roho Mungu akanifunulia. And nikaanza kuona kwa upana mkubwa sana. He taught me. Nami nakuja kuwafundisha. He showed me 4 reasons. Kwa nini sababu 4 tutaenda kuziongelea. Sio hizo tu, zipo nyingi. Hizo ndo ambazo depth yangu ya meditation ilifikia, ila ziko nyingi. Sababu 4. Kwa nini wana wa Israeli walipaswa kuenda kuwa watumwa na wakati ardhi ilikuwa ni ya kwao? Hapo hapo utapata jibu la kwa nini wana wa Mungu huwa wakati mwingine wanapitia mateso. Haleluya. Na Roho Mungu alinifunulia hivi. Moja ya sababu ya mojawapo, sio ya kwanza, mojawapo. Ama kwa hapo utahitaji kwa namba ya kwanza kwa kuandika, sio ndo kubwa. Sababu mojawapo. Sababu mojawapo Mungu ya kupeleka kizazi kile kwenda kuwa watumwa ilikuwa ni kukihifadhi kizazi. Preserve. Ikiwa na maana gani? Now watch this. This is what the Spirit of God taught me. God wanted to preserve that generation. Mungu alikuwa anataka kukihifadhi kile kizazi. And many times, na mara nyingi, God uses darkness to preserve a seed. Mungu hutumia giza kuitunza mbegu. Acha nikufafanulie. Wakati wana wa Israel wametoka, wamepelekwa, wameenda Misri, ilikuwa ni scenario ambayo Mungu alitaka kukitunza kizazi ambacho kitakuja kuibuka baadaye. Mungu akanifundisha many times anapo mwana wake ama mtoto wake, sons and children of God, kwa nini wakati mwingine wanapitia season ya giza kwenye maisha yao?
Sio kwamba ni ubaya, ni namna ya Mungu kutumia giza kuwahifadhi. Let me break it down. Let me break it down. Let me break it down. Wewe unanisikiliza hapa. Ili njia mojawapo Mungu aitumie kuyahifadhi maisha yako ni kwa kukuficha. Na njia sahihi ya kukuficha ni kukuficha kwenye sehemu ambako ni sio rahisi, sio kukuficha kwenye nuru, ni kukuficha kwenye giza. Nikiwa na maana gani? I will go deeper. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri, si ndio? Maandiko yanasema wakafika mbele pakawa na bahari ya Shamu, nyuma pakawepo na wana wa Misri, mafarao wanawafuata. Maandiko yanasema mbele yao walikuwa wanaongozwa na wingu la moto. It was a cloud of fire. Maandiko yanasema walipokuwa wamefika pale, maandiko yanasema wingu la moto ambao ilikuwa ni kama taa ya kuwaongoza, maandiko yanasema ikatoka mbele yao, kwa sababu wingu lilikuwa liko mbele yao linawaongoza, likatoka mbele yao. Maandiko yanasema likarudi nyuma yao. Liliporudi nyuma yao, can I break it down? Can I break it down? Maana yake taa ambayo wana wa Israeli walikuwa wanatumia kuona ilikuwa imeondoka kwao. You are not understanding this. Ile nuru ilikuwa inawamulika wana wa Israeli ikawa imeondoka kwao, ikawa imekuja kwa Wamisri. You are not understanding. Let me break it down. So maana yake ni nini? Unapokuwa kwenye giza, anayekuona ni yule aliye kwenye giza ndo anaona aliyepo kwenye nuru. Sio ambaye yupo kwenye nuru. Ukiwa kwenye nuru hauoni cha kwenye giza. You bet you understand me. So that time Mungu aliamua kutumia giza kuwaficha wana wa Israeli na akawapelekea nuru. Lakini ile nuru alipowapelekea haikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia kuona, ilikuwa ni nuru kwa ajili ya kuwa confuse. Ilikuwa ni nuru kwa ajili ya kuwafanya wasijue kinachoendelea. Kuna wakati mwingine kwenye maisha yako ni kama kuna giza limeingia, alafu ukiwaangalia watu wengine kwenye maisha yako unaona kama vitu vyao vinaenda. Unajua ni nini kinachotokea hivi? Ni kwamba kuna wakati ambako Mungu anaamua kuachilia nuru kwenye macho ya maadui zako, kwenye macho ya watesi wako. Unajua ni kwa nini? Ili kwamba ili akuhifadhi wewe, kwa sababu nuru ile ikionekana kwako maadui zako watakushambulia. Ili sasa akuhifadhi wakuache, ameshashindwa, ameshaferi, hakuna kinachoendelea. Kumbe by the time wanafikiria hivyo, kumbe kuna mpango unaendelea huku, kuna bahari ya Shamu ambako inagawanyika. I wish you can understand me. I wish you can understand me. So kumbe by the time adui zako wanaona nuru, hautaki kuwaonea wivu. No, ile nuru ni kwa ajili ya kuacha wewe ili uhifadhiwe. So by the time wanashangaa nuru imekuja, na unajua jamani, kwa nini imekuwa kwao? Mbona mimi nimesahauliwa? Mbona mimi ni giza? No, lile giza ni kwa ajili ya kukuhifadhi, to keep you, ili ampoteze adui kutokuelewa ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Ukifanikiwa kila mtu anakufuatilia kinachoendelea. Lakini unapofichwa kwenye giza, hakuna anayekufuatilia. Utamfuatilia nini? Hata wachawi hawana time. Even witches do not have time.
Hata wachawi hawana muda.
Adui yako hawezi akakufuatilia kwa sababu ameshaisha yule. Kumbe ni trick. Kumbe ni trick. Ile nuru ambayo imekuja ni kwa ajili ya kupotosha macho yao, waishie kuiangalia nuru. Kumbe ile nuru pakikucha inaondoka.
Amen.
Na wasipojua kwamba pakikucha kuna wenzenu, watakuta mwenzenu mmeshavuka.
Amen.
Only to find out kumbe wakati huo kuna giza linaendelea, kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Watagundua
And I came to understand ukiwa mwana wa Mungu, by the time unapitia baadhi ya mateso, mateso ni moja ya njia ambayo Mungu hutumia kuwaficha watu wake. Is a way of preservation.
ni njia ya kuhifadhiwa.
Kwa sababu unapoenda hivi sawa, kuna Mungu anaona kuna vitu huyu anakuja niachilie hichi kitu ili ahifadhiwe, ili maadui zake apate wakati wa kujitengeneza. Maandiko anasema usiku kucha upepo ulivuma kutoka mashariki, ulikuwa ukigawanya bahari. Lakini wana wa Israeli walikuwa wanaona giza. Lakini huku watu wa Misri nuru ina wakasema wow, miungu yetu iko pamoja. Miungu yetu iko pamoja na sisi. Look at the light. Kumbe kinachoendelea nyuma ya pazia hawakijui. Mungu amekuficha. One of the way Mungu huwaficha watu kupitia giza. You may not understand. Lakini unapokaa kwenye ile giza, kuna njia inayofanyika. Kuna njia inayofanyika. Kuna njia inayofanyika. Hiyo njia Mungu hataki adui aione. Kwa sababu nuru ikiwa juu yako atakuona.
Unajua nikwambie hivi, ukitembea gizani na tochi hivi, mtu aliye kwenye giza hata kibaka ndo anakuona. Yule anakuja na tochi yake. Kwa sababu ule mwanga unaonekana. Ila ukitembea umezima tochi, ili akuone wewe mpaka awashe mwanga. Sasa imagine ule mwanga unakumwagikia juu yako hivi.
Unaonekana wewe.
Unapigwa kwa sababu nuru itaonekana kwenye giza. Moja ya sababu watu kwa nini wanapitia mateso au wanapitia giza ni namba moja, Mungu hutumia giza kuwahifadhi watu wake. He uses darkness. God can preserve a generation. He can preserve the seed. God uses darkness to preserve a seed. Kwa ile mbegu ya wana wa Israel, mbegu ya watoto wake, hakutaka Mungu ichanganyikane na watu wengine. Mungu hataki wewe upotee wewe miongoni mwa watu kama hao. So kuna namna ambayo atakaitumia kukuhifadhi mpaka yale maji. Inamaanisha, let me tell you, tutajifunza mbele zaidi. That is the first reason, preservation ama kuhifadhiwa. And I'll go deeper kwa kuelezea kwamba kuhifadhiwa ambako kunaongelewa hapa. Do you know that Mungu alipomwambia Abraham, mmeacha kunisikiliza. Toka nje, angalia angani, akamwambia utaona nini? Akamwambia nini? Akamwambia uzao wako utakuwa kama nini? Ndoto ya Yusufu aliyotaja. He saw stars. So Mungu alikuwa ametoa siri. God gave a code. Mungu alitoa kodi ya kumwambia na shetani alisikia kwamba watoto wako wewe kutakuwa nyota zao zinang'aa sana angani. Kama uamini, angalia kuzaliwa kwa Musa. Watoto wote watakiwa wauawe. Nyota ya Yesu ilipoonekana, watoto wote waliuawa. So the only way Mungu aliamua kupreserve, kwa sababu alijua kodi imeshalika, ni kuwaficha kupitia kwa watesi wao. Shetani akishajua wapo kule, hawana pa kwenda. Kumbe by that time
Wakati huo,
kuna kitu ambacho kinaendelea. There is a transformation. Kuna mavitu ambayo Mungu anayatengeneza. Kuna msemo mmoja anaongea watu, mtu anasema give a witch your child to look for you. Mpe mchawi akuangalizie mtoto wako. Mpe mchawi akulelee mtoto wako, akuangalizie. Aweza akamloga. Kwa sababu kibaya kitokea usiutamjua ni yule. Kwa anasema yule mwacheni yupo kule. Kumbe by that time kuna kitu kinaendelea. Sababu ya pili. Hebu tumoja pige, sema sababu ya pili.
Sababu ya pili.
Now, utasema neno persistence kwa Kiswahili utasemaje? No, persistence sio patience, lakini tutatumia hili neno ili mnielewe. It's not patience. Lakini kwa sababu wale walikuwa ni watoto wake, Mungu aliwapeleka kwenye hayo mateso, namba moja, ili awajengee uvumilivu, persistence. Nikiwa na maana gani? Mungu alitaka kizazi ambacho kitamiliki ardhi ile ama wale watoto wake, they should trust him and the situation should be never the reason to take their faith from God. Kwa maana gani? Mungu alitaka kuwajengea wale watoto wake wawe na uvumilivu ndani yao na mazingira yasiwe sababu ya kuwafanya kuacha kumwamini Mungu wao, kwamba wao waendelee kumwamini Mungu hata kama mazingira yao hayako sawa. Na mnatakiwa mjue kwamba hata wale watu wana wa Israeli walikuwa kwenye mateso, walikuwa wanafahamu kwamba baada ya miaka 4 tunatakiwa tutoke. I hope you know that. Mnalala. It's okay. You are sleeping. So na Mungu alitaka imani yao iwe kwake. Kwa aliwapeleka kwenye mazingira ambayo alikuwa anaitaka imani yao imng'ang'anie yeye 100%. Yaani giza, aliruhusu giza kubwa liwazunguke kiasi cha kwamba ambacho hapa ili wao kusurvive waone hope pekee, tumaini pekee ni yeye.
Kula kwao ni yeye, kuishi kwao ni yeye. Na imagine ndani ya mji, ndani ya Misri nzima, Mungu alitengeneza mazingira wao na mji wao ulikuwa unaitwa Gosheni. You are not here. You are not here. Yaani katika mji mkubwa, mji mkubwa. Imagine hii ndio Misri yote. Kuna kasehemu haka kadogo haka walikuwa panaitwa Gosheni. Hapa ndio walikuwa wanakaa wana Israeli. Hawachangamani na watu wengine wowote. Wanateswa. Mungu alichokuwa anataka for all that time, kuna vitu alikuwa anataka kuvijenga ndani yao. Kwamba haijalishi, na hii safari ilikuwa ni safari ya kutufundisha pipi sisi, kutufundisha sisi pia. Kwamba haijalishi mateso gani mnayopitia, hawa watu hawakuwahi kuabudu miungu ya Misri. Trust me. Mpaka Mungu alipotoka akamwambia msiabudu ile miungu mliyoona kule, inamaanisha hawakuwahi kuiabudu. They never worshipped. Walikuwa wanaiabudu miungu ya baba yao Ibrahim, Mungu wa baba yao Ibrahim. Walikuwa wanaabudu Mungu wa baba yao Isaka. Ndio maana okay, mnajua ni kwa nini walikuwa wanasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo? Unajua ni kwa nini? Walikuwa wanatumia kama reference. Ni Mungu gani unayemwongelea? Ah, yule Mungu alikuwa anamwabudu Ibrahim. Ah, yule Mungu alikuwa anamwabudu Isaka, ndio sisi tunamwabudu sisi. Kwa sababu miungu ilikuwa mingi. Na jina la Mungu lilikuwa halijajulikana. Utakuja kujulikana kwa Musa. You are sleeping. Back then nobody knew the name of God. Kwa walikuwa wanamjua Mungu kwa yule anayemwabudu. Kwa wanasema Mungu, Mungu wa Ibrahim. Kwa akisema Mungu wa Ibrahim wanaelewa ndio huyu Mungu wa mbinguni. Sisi kwetu ni rahisi. Kwa sababu sisi story tunazo, tushaelewa kwamba Mungu tunayemwabudu sisi ni huyo. Back then miungu ilikuwa ni mingi sana. Ma fallen angels, malaika walianguka alijitengenezea ma kingdoms, yakajiita ma miungu. Kwa ma miungu yalikuwa mengi sana. Kwa kumtrace Mungu wa kweli ilikuwa lazima umtrace kupitia mtu. Mungu gani unayemwabudu? Wewe unamwabudu Mungu? Ah, mimi namwabudu Mungu wa Ibrahim. Basi ndo Mungu wangu ndo huyo. Are you getting this? Amen. So hapa wakawekea kasehemu kao special. I'm telling you. Kuna namna ambayo hata kama unapitia mateso ukiwa mwana wa Mungu, kuna namna ambayo Mungu anakuhifadhi. Changamoto hiyo hiyo ikiwapata wengine inawasambaratisha, lakini ikikupata wewe itakupata, lakini unajikuta kuna namna. Leo shida yangu naongea mwenyewe. Amen. Kuna namna ambayo utapita, lakini unashangaa kwa wengine wanakongoloka vibaya mno. Lakini wewe unajikuta upo Gosheni. Upo Gosheni. Uovu unaendelea eneo hilo hilo, lakini wewe uko salama and you don't know why. Lakini kuna vitu vinaendelea. Hauelewi utakula nini kesho nini, lakini utaamka kesho chakula kitakuwepo. Lakini mbona wenzangu wamevusha miaka eneo hilo hilo? Aisiki kama mnanielewa. Ndio utaelewa mystery of manna, kwamba mikate ikianguka 10, wewe ukachukua mikate 10 na mwingine akachukua mkate huu, ila wewe uliochukua mikate 10, mikate 10 itaisha, ila na wewe uliochukua mkate mmoja utawatosha na watashiba. So Mungu alikuwa anataka kuwajengea uvumilivu. Sio tu uvumilivu hapo hapo, alikuwa anataka kuwajengea imani yao iinuke. Kwa sababu anyway, this is my next point. Mungu alikuwa anataka imani yao ijengeke kwake kwa nguvu sana. Anataka hawa watu kizazi hichi kinijue mimi na kiniamini 100%, kisiende kwa miungu mingine. Kwa akawapeleka sehemu kuna miungu mingi. Alikuwa amewapeleka kwenye training ground, alikuwa anawatengeneza kwamba okay, nikiwakalisha, ngoja niwakalishe katikati ya miungu yote. Misri kulikuwa kuna miungu mingi, kulikuwa na miungu 10 known. Ndio yale mapigo 10. Yote alikuwa anahakikisha miungu. Walikuwa wanaabudu mungu nyoka, chura, chawa, all these were gods. Kuna mungu maji, kwa maana blood. Imagine. Mungu anataka kuwaonyesha katikati ya miungu mingine, mimi nibaki kwa Mungu, muendelee kuniamini. Hicho, but leo I'm telling you, wewe ukipelekwa katikati ya miungu mingine, Ndio maana nawauliza swali. Kuna watu wanapitia mateso. Mungu pale anataka kuangalia, je, watataka kunijua mimi? Would they want to know me? Au wataka kujua miungu mingine? Ataangalia. Ndio maana wengine wanapohifadhiwa, Mungu akitaka kuwatengeneza wamjue yeye. Do you see, God is very jealous. Mungu ana wivu sana. Kila wakati akikaa na wewe anataka wewe, yani Mungu anakutaka, yani Mungu hakutaki mtu mwingine akumiliki. Ndio anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, I'm a jealous God. Ndio maana akatoa sheria yake akasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Alisema kabisa usiabudu Mungu mwingine ila mimi tu. Sababu ya pili, awajengee uvumilivu, awajengee imani, awajengee tumaini lao liwe kwake tu. Muulize mwenzako, je, tumaini lako liko kwa Mungu tu?
Je, tumaini lako lipo kwa Mungu tu?
Je, unaweza kumvumilia Mungu katika ile ahadi aliyokupatia?
Je, unaweza kumwambia Mungu katika ile ahadi aliyokupatia?
So Mungu alikuwa anawatrain kuwatengenezea uvumilivu. Ndio maana kanisa la leo watu wengi leo walioamini, wengi hawana uvumilivu. Wengi hawana uvumilivu. Wanakuwa ni watu wa kudandia dandia. Leo amedandia hapa, kesho ameshuka. Kesho amedandia hapa, kesho ameshuka. Namba tatu, alitaka kuwafundisha. Sababu ya tatu, si ndio? Ama kuwajengea uthamani. Let me break it down. Sema uthamani. Alitaka kuwajengea uthamani. Namba moja, uthamani wa nini? Wale wana wa Israel, ikiwa Abraham angekuwa amewaachia tu ile nchi yao, afu ameondoka, and then he just left. He left the land, wasingejua kuithamini. Leo naongea mwenyewe. Wasingejua kuithamini. They wouldn't know how to value it. Ndio maana mtu yoyote anayepewa cha bure hawezi akakithamini. People don't value, watu hawathamini kile kilicho cha bure. Kwa namba moja, Mungu alitaka ile ardhi nitaenda kuwapatia, lakini ninataka kwa sababu baba yao Abraham alilipa gharama ya kuniamini na kusafiri muda mrefu. Na Mungu akasema hawa watu nikiwapatia hivi hivi, Abraham atakuwa ameondoka, wataipoteza, watafanya kama wanavyojijua, wataipoteza. So Mungu namba moja, anapokupitisha kwenye kipindi hicho, anataka akujengee uthamani na uweze kuthamini. Namba moja, kuthamini uhuru ambao atakao kupatia. Amnielewa? To value it kiasi cha kwamba Mungu akikupatia hichi kitu utasema Mungu nakushukuru, na utakithamini siku zote za maisha yako, kwa sababu umekitahabikia, you struggled for it. So Mungu anataka wathamini namba moja uhuru atakaoupata kutoka pale, kwamba Mungu kwanza, namba moja, wamthamini Mungu wao. Huyu Mungu aliyetutoa katikati ya miungu hii mingine yote, alitutetea hapa tukaishi, wamthamini. Namba mbili, wathamini uhuru atakaopatia, kwa sababu anajua kuna watu wakipewa uhuru watautumia vibaya. Kwa Mungu alitaka wauthamini uhuru wao. They should value it.
Wauthamini uhuru wao.
Kingine, ile ardhi ambayo atawapatia waithamini, and they should value it. He aims at increasing the value. Mungu ana focus na thamani sana. Anawaza hiki kitu nitampatia, lakini je, atakithamini? Atakichukua kwa uthamini? Na ndio maana Mungu anavyoinuaga watu. Maandiko anasema hivi, Flow with me. Yesu anasema hivi, ukiwa mwaminifu kwa kidogo nitakuongezea nini? Unajua maana yake nini? Ukiwa mwaminifu ukaweza kukithamini kile kidogo alichokupatia, ndio anaweza kukupatia kingine, kwa sababu anaanza kukuamini. Hichi nikikupatia utakithamini pia. Ah, amekithamini hiki, anaanza okay, ameweza kuwa mwaminifu na kukithamini hichi, namuongezea kingine. Aha. Mungu anavyoinua, Mungu ainui kama mshale. No. Anakupa, anakupima uaminifu wako.
Naona una uwezo, unakithamini. Do you value it? Umekuwa mwaminifu na umekithamini hichi na kuongezea hatua nyingine. Umekuwa mwaminifu, umeweza kukithamini hichi na kuongezea hatua nyingine. Umekuwa mwaminifu, naweza kukithamini. Alitaka kuanza kuwafundisha uthamani wa vitu. Kwa kuna wengine hapa Mungu anawafundisha uthamani wa vitu. Unajua Mungu hatamani kuwapatia vitu ambavyo mtavipoteza kesho. Na hivi mnajua baraka ya Mungu haina majuto, kwa lugha nyingine haimrudii. Kama ilivyo karama ya Mungu. Karama ya Mungu haimrudii. Mungu, yani Mungu kwa hivi, anapokupatia kitu hakichukui tena. He doesn't take it. Kwa Mungu akiamua kukubariki sasa hivi, pa, wala baraka yake hairudi kwake. So he takes time kukuandaa kwa ajili ya hiyo baraka iliyo mbele yako, ili kwamba ukiipokea usiipoteze.
Anachukua muda.
Anakujengea kuthamini. Unawaza hivi, Mungu aliponitoa kule mpaka hapa nimefika leo, Mungu nakushukuru. Hata kwa hichi nakumbuka nilikuwa siri, tulikuwa tunakula mlo mmoja. Nilikuwa nakula ugali na chumvi. Leo nakula ugali na matembele na maharage. You value, unajifunza kuthamini kila hatua ambayo Yesu anakuwa anakupatia. Kuna watu hawathamini, na ndio maana hata ukiangalia watoto wa matajiri wakiachiwa mali za baba zao zinapotea, because they don't know the value. Wengi wao they don't know the value. Kama mtu atapata 10,000 siku hiyo hiyo na ataispend 10,000 siku hiyo hiyo, he does not know the value of 10,000.
Hajui thamani ya
So Yesu atakupeleka kwenye hatua ambayo anataka kutrain. Hii zote ni training za kukusaidia wewe. Umeanza kulala? Eh? Are you here? Mungu ana focus katika kujenga thamani wako. Namba 4. Hebu sema namba 4. Mungu pia ana focus katika kukusaidia wewe ujitambue, ama Kiingereza nimesema vizuri, to discover your potential, ama kujua uwezo wako ulipo. Kujitambua ama kujua una uwezo kwenye nini. Okay, watch this. Mungu alisema watawatumikia. Mungu alisemaje?
watawatumikia.
Katika ujenzi, katika mashamba, katika kutengeneza mashua. So Mungu alitaka wana wa Israeli, alijua nitaenda kuwapatia nchi yao, lakini katika hawa watoto ambao wamezaliwa hapa kuna vitu vingi ambavyo nimeweka ndani yao, lakini nataka kwanza wajitambue, wavitambue vile ambavyo nimeweka ndani yao. I wish mngenisikiliza kanisa la Mungu. He wants them to understand themselves.
Anawataka wajitambue wao wenyewe.
Waelewe ni nini walichokibeba, ili nitakapowapeleka kwenye nchi yao wasianze kuanza kuwaza na kujiuliza, hapa tunafanyeje? Kwani nyumba zitafanya nini? Wakaanza kuleta majitu kutoka nje wawajengee nyumba yao, watakaribisha manyoka ndani ya nyumba yao. So na focus, watu watambue nini ambacho wamekibeba, watambue nini wana uwezo nacho. Unashangaa, unapitia kwenye giza, unashangaa, ukaanza kutengeneza vibaisi, ukaanza kutengeneza matairi, ukawa na ujuzi, kumbe nikija kuwapeleka kwenye nchi yao, kila mmoja awe anajijua ni nini anaweza. Leo hii nitawauliza kanisani, umeshajitambua una uwezo kwenye kitu gani? Au unafanya kila kitu? Uliza mwenzako.
Je, umeshajitambua una uwezo kwenye kitu gani?
Au unafanya kila kitu
Au unafanya kila kitu kilicho mbele yako?
kilicho mbele yako? You must know
Unatakiwa ujue.
wewe una uwezo kwenye kitu gani? Wewe unaweza nini? Kwenye nyumba ya Mungu wewe unaweza kitu gani? You must know.
You must understand your potential. Kwa Mungu anataka awapeleke kwenye sehemu namba moja, awahifadhi kizazi chao kisichafuliwe, kisiibiwe zile baraka. Lakini pia anataka kuwajengea uvumilivu, anataka kuwajengea wa imani yao kwa Mungu iwe kubwa, iwe na nguvu. Lakini pia anataka kuwafundisha darasa la kuthamini na uthamani wa vitu. He wanted to give value. Hata uhuru atakaopata wa uthamini. Hiyo ni wakati wakiwa Misri. Na walipokuwa wanatoka, aliendelea na somo jingine. You are not ready for this. You are not ready for this. So these are some of the things. Wateswe. Imagine unateswa lakini unamwamini Mungu wako. I'm telling you, ukija kutoka kwenye mateso, hakuna mateso yatakayokuja yatakao kufanya umwache Mungu. There is no affliction that will rise. Hakuna mateso ambayo yatakayokuja kwenye maisha yako. Uliteswa na ukashikamana naye. Ukitoka kwamba umwache kwa sababu nini? Hakuna kitu ambacho kitakachokutoa, kwa sababu kama niliweza kuvumilia hapa, nikatoka naye hapa, na hapa leo nilipofika, hamna cha nini kinakutisha? What else? Kama ni moto umepita. Uliniunguza, siogopi. Yaani ushazoea kuunguzwa na moto kiasi kwamba siogopi. Ah, mnataka kunichoma? Choma hapa. Sio, nielewa? Yaani kuna watu wamechomwa sindano kwenye miili yao kiasi kwamba hawaogopi sindano tena. Yaani anaona, sindano. Okay, jamani sindano. Anasema they shall be strangers, atawapeleka kwenye ardhi ya watu wengine. Lakini pia kuna vitu ambavyo Mungu anataka wajifunze kwenye yule mji. Unajua Misri ilikuwa ni mji wa watu ambao walikuwa learned. Ni watu walikuwa wasomi. Learned. Egyptians kuna maarifa, ndio maana Musa alikuwa ni mmoja wa watu ndio. Okay. Anyway, nitaishia hapa, hamko tayari, mnalala. So we end there today. Moses, maandiko anasema aliyesoma elimu yote. Ndio maana Mungu alimwambia asome. Akamwambia andika sheria, wafundishe watu. Because God anataka waende kule kuna vitu wavijue, wasio wa shamba. Walipoenda pale knowledge ya kule ikapatikana, sababu kule watu walikuwa wanasoma, they were learned. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu anataka wawe navyo, anataka wajue hiki, anataka wajue hiki. Misri ndio ilikuwa mji mkubwa, developed cities, kwa Mungu aliyopeleka kwenye sehemu modern. Alitaka kuna vitu alitaka wavijue kutokana na anapotaka kuwapeleka kuna vitu alitaka kuvijue, lakini vile vitu vilikuwa kwa watu wengine, kwa kuwapeleka katika watu wasiowajua. Inawezekanaje? Maandiko anasema waliteswa sana lakini walizidi kuongezeka. Wewe inawezekanaje unawatesa watu ndio wanazidi kufanikiwa? Unawatesa watu ndio wanazidi kuinuliwa? It's not possible. Yaani imagine kuna mtu labda anakaa na mtoto anatesa kitoto anakiipa chakula mara moja, afu vitoto vyake vinakonda. Hicho kitoto kinachopewa chakula mara moja kwa siku kinanenepa na afya njema. Wewe kila siku hospitali, hicho kitoto ambacho mnakinyima chakula chenye hakijai kuumwa. Hamnielewi. Hamuelewi nini maana ya kuhifadhiwa na Mungu. Na kina amani, hakina shida. Hautokula leo, sawa. Hata hivyo sina njaa, ngoja nikacheze basi. Kinacheza, kinarudi. Kimehifadhiwa. Hizi ni nne tu. Mungu awabariki. God bless you. Maswali? Japokuwa leo mnalala, kanisa zima mnalala. Kanisa zima mnalala. Tell me. Kwa ambacho nimewafundisha, if you have questions.
Mungu alikuwa anataka kuwafundisha utumishi. He wanted them to learn kwa watu ambao wanafanya kazi. Hakutaka kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa kina watu wavivu. Kwa akawapeleka katika mafundisho magumu, wafundishe kuwa hardworking. Mungu unajua anafanya kazi na watu wanaofanya kazi kwa bidii. Kwa Mungu aliwapeleka katika sehemu ambao watakuwa wanafanya kazi sana. Waibrania sio wavivu. Kutokana na yale maisha walioishi, ilikuwa ni maisha ya hard working. They were not lazy people. Hata wanapotoka Misri wanaenda jangwani, ile safari ya miaka 40 wanatembea tu. Hakuna siku ambayo wamelalamika, mbona tunatembea sana? Soma Biblia. Walikuwa wanaenda tu, wenyewe walichokuwa wanadai ni chakula tu. Wewe tupe chakula tu. Hey, kwa sababu ushazoea muda wote wanatembea, wamebeba matofali kichwani. That's their life. Sisi tunataka maji, tunataka chakula basi. Hatutaki mambo mengine. Give us food and water. Angalia walichokuwa wanamalamikia Mungu, walikuwa wanamalamikia Mungu nini? Basi, mbona hatupewi nyama? Anapewa nyama. Hauwezi read your Bible. Wapi wamesema safari ni ngumu? Mungu alisema wasije wakapata vita. Kitu pekee walichokuwa wakijui, cha kwanza, walikuwa hawajui kupigana vita. Na ndio maana baada ya pale ndio nitakuja kuwafundisha vita 7 ambazo mtu anavipitia. There are 7 wars. Kwa baada ya pale Mungu akabidi awapitishe safari ya muda mrefu. Ndio maana akasema sijawapitisha njia fupi kwa sababu wangeona vita wangegairi. Kitu pekee ambacho walikuwa wakijui, walikuwa hawajui kupigana. Kwa Mungu anawaza nitawapaje ardhi ambayo maadui zao wakija hawawezi kupigana? Sio, umeelewa? Kwa ndo akaanza safari nyingine ya spiritual warfare. To teach them how to fight.
Kuwafundisha kupigana.
How to battle now. Vita ya kihisia wameweza kuishinda. Hamjanielewa? Kuna vita za kiroho. Spiritual warfare. Unapambana rohoni. Kuna vita za kimwili ambao vita ya kwanza inaitwa vita ya kihisia. Yaani vita ya hisia yako. Kwani nikuulize, mtu mpaka anakasirika anapigana ni nini? Si ni vita ya hisia? Ni hisia ya hasira. Mtu amekukera mpaka wana wa Israeli walikuwa vita za wamechapwa sana. Yaani Wamisri wamewakera sana. Taka kumpiga lakini hawezi kumpiga tena, anaondoka. Taka kufanya nini? Musa hisia zilimshinda. Ile battle ambayo ilikuwa inamshinda. Wale wengine walikuwa wanaweza, ila yeye ilimshinda. Aliona mara moja, he just killed. Kwa amewafundisha vita za ndani, internal battles, jinsi ya kupambana na hisia zao za mateso, wakaziweza. Akasema okay, kuna vita nyingine hamwijui, vita sasa ya rohoni, spiritual warfare. Twendeni sasa nikawafundishe. Wanakuja watu mbalimbali sasa. Wanachukua mali zao, wanarejesha. Wanafanya hivi. Wakajua okay, kumbe Mungu anataka kutufundisha kwamba sio tu haya mambo yametufundisha, kumbe kuna vitu vingine vya kujifunza. That's why safari na Mungu sio safari ya siku moja. Mpaka unaenda kaburini, kila siku unajifunza. Ni kwamba unahamishwa madarasa. Ingekuwa ni hivyo, kuna mwisho, kuna graduation ya Biblia. Wengine hawataki kuja, bibi usingekuja kanisani. Kuja kufanya nini sasa? Usiume graduate Biblia, yani wewe kila somo la Mungu ushalimaliza. Lakini imagine Biblia hii inafundishwa miaka, lakini ufunuo kila siku tofauti. Kani hivi nyie hamuoni kitu cha ajabu? Hivi Biblia mwaka jana hatujaisoma. Mwaka juzi hatujaisoma. Yaani kila siku tukija hapa kanisani na mtakuta mistari ni hiyo hiyo, yaani humo humo, lakini kila siku inakuja kwa sura nyingine. Kesho hivi, kesho hivi, kesho hivi. Kwa hii syllabus yake haina graduation. Graduation ni parapanda ikilia. Yaani sio kwamba umegraduation ndio umeweza kupambana, umefika. Nimefika. Hapa nilishindwa, hapa nilishindwa, lakini nimefika. I wish you can understand me. Anytime mwana wa Mungu anapitia mateso, hivi ni vitu ambavyo Mungu anavitengeneza.
Kwa wakati mwingine ni namna ambayo Mungu anataka usogee, uwe karibu naye zaidi. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Sema, Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
ninaomba unisaidie
ninaomba unisaidie
kile ninachopaswa kukijua,
kile ninachopaswa kujua,
kile ninachopaswa kujifunza
kile ninachopaswa kujifunza
kwenye kila hali ya changamoto ninayopitia.
kwenye kila hali ya changamoto ninayopitia.
Roho Mtakatifu, niwezeshe kujua ninachotakiwa kujifunza
Roho Mtakatifu, niwezeshe kujua ninachotakiwa kujifunza
kwenye kila changamoto ninayopitia.
kwenye kila changamoto ninayopitia.
Listen to me. Unajua changamoto Mungu anazoziachia ama mateso ambayo yanatokea kwenye maisha yetu, kuna kitu ambacho Mungu anataka ukipate kutoka hapo. Na siku ukikijua hicho kitu ndo unatoka. That's what God wants, is for us to understand. Yeye anataka sisi tujifunze nini kutoka hapo? Anataka tuondoke na kitu gani? Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
Sauti yako ni chini sana. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie kujua.
Roho Mtakatifu, nisaidie kujua, nisaidie kujua
Nisaidie kujua ni nini natakiwa nijifunze
ni nini natakiwa nijifunze kwenye kila changamoto ninayopitia,
kwenye kila changamoto ninayopitia, kwenye kila mateso ninayopitia.
kwenye kila mateso ninayopitia.
Roho Mtakatifu, nisaidie, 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 nisaidie kuelewa, nisaidie kutambua ninachopaswa nijifunze.
Roho Mtakatifu, nisaidie, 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 nisaidie kuelewa, nisaidie kutambua ninachopaswa nijifunze, nisaidie kuelewa ninachopaswa nijifunze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nisaidie kuelewa ninachopaswa nijifunze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, niko tayari
Roho Mtakatifu, niko tayari rafiki yangu, nifundishe ni nini natakiwa nijifunze,
rafiki yangu, nifundishe ni nini natakiwa nijifunze, ni kwa nini unaniandaa, nifunulie nielewe, nisaidie niweze kuelewa
ni kwa nini unaniandaa, nifunulie nielewe, nisaidie niweze kuelewa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. You see, kuna vingine hauwezi kuvielewa by that time. Itachukua baadaye ndio utakuja kujua kwa nini Mungu alikupitisha hapo. Mungu awabariki. Ni dhahiri Roho Mtakatifu amekuhudumia na kusema na maisha yako. Unaweza ukawasiliana nasi pia ukajiungamanisha na ibada hii kwa sadaka yako kupitia nambari 0654 27 99 17. Unaweza ukatuma ujumbe kwa njia ya kawaida ama WhatsApp. Pia inapatikana mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Joshua Boneka, na Mungu akubariki sana.